Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tuzungumze michezo kama kawaida, na ni wasaa wa kuzungumza kuhusiana na tetesi za usajili nyumbani Tanzania, lakini pia kwa wenzetu kule barani Ulaya. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai, ni kukumbusha kwamba nafasi nzuri kwa sasa ni wewe kulike, kucomment na kushare, lakini pia kusubscribe channel yetu ya VOT Media. Mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Instagram na Twitter. Unatupata kwa jina moja tu la VOT_media. Taarifa za usajili ziko nyingi. Tukianza nyumbani Tanzania, kila mmoja anafahamu uwezo wa beki wa kati wa Yanga Dickson Job. Dickson Kazi amekuwa na kazi nzito kweli kweli kwenye ligi ya ndani, lakini pia hata kwenye mashindano ya kimataifa ameonyesha kile ambacho amekuwa nacho, lakini bado hajasaini mkataba mpya na kikosi cha wananchi Young Africans, na mwishoni mwa msimu mkataba wake unakwenda kumalizika. Sasa meneja wa mchezaji George Job, yeye anasema kwamba bado hajasaini mkataba, kwa maana mteja wake hajasaini mkataba na kikosi cha wananchi. Lakini taarifa ambazo zimetoka zinaeleza kwamba tayari Dickson Job ameshafanya mazungumzo na Yanga na wamefikia pazuri. Baki swala la yeye kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans ambacho kilimsajili kutoka Mtibwa Sugar ya Turiani pale Morogoro, na amekuwa na performance nzuri siku baada ya siku, na ni moja kati ya wachezaji tegemeo kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tunakumbuka ile mechi ya Uganda, yeye ndo alitoa pasi ya goli kwa Simon Pigodi Msuva mechi ya ugenini, na mwisho wa siku timu ikapata matokeo ya ushindi. Lakini pia tukisalia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, jana kupitia mitandao yetu ya kijamii tulikujuza kuhusiana na taarifa ya Waarabu Al Hilal kutoka pale Sudan ikitaji huduma ya mshambuliaji Fiston Kalala Mayele na waliweka kiasi cha B1.4 za Kitanzania, yani bilioni 1 na milioni 400 na sehemu. Sasa taarifa ndani ya kikosi cha Young Africans ni kwamba Fiston Mayele hauzwi, yani Fiston Mayele hayupo sokoni kivyovyote, kwa sababu Yanga wanaamini kwamba hawajafikia malengo walau asilimia 50 ya malengo yao ambayo kimsingi wamejiwekea. Kwa hiyo Yanga hawana mpango wa kumuuza Fiston Kalala Mayele mara baada ya taarifa kutoka siku ya jana kuhusiana na klabu ya Al Hilal ambayo kocha wake ni Florent Ibenge, kocha ambaye alishawahi kumfundisha pia Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha AS Vita Club, lakini pia timu ya taifa ya DR Congo. Kipindi kile Ibenge ni kocha mkuu na kocha wake msaidizi alikuwa ni Papa Mwinyi Zahera. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele hauzwi. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinatoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini kwa wenzetu kule barani Ulaya kuna taarifa pia za usajili search ambazo zinaendelea kujiri. Na miongoni mwa taarifa hizo ni kuhusiana na kikosi cha Chelsea. Jana amemtambulisha tayari Frank Lampard kama kocha wao ambaye atamalizia miezi miwili, kwa maana anamaliza msimu mpaka mwezi wa sita kama kocha wa muda kabla ya Chelsea kutangaza kocha mpya. Chelsea wanachokifanya hivi sasa ni kufanya mazungumzo na makocha kadha kadhalika kabla ya kufanya maamuzi sahihi ya kupata mrithi wa Graham Potter ndani ya kikosi cha Chelsea. Walishafanya mazungumzo na Julian Nagelsmann, kocha wa zamani wa Bayern Munchen na RB Leipzig. Washafanya mazungumzo pia na Luis Enrique, kocha wa zamani wa kikosi cha Barca, lakini pia ameifundisha timu ya taifa Spain. Na taarifa ni kwamba wako kwenye mpango pia wa kufanya mazungumzo na kocha aliyetoka kuifundisha Spurs, namzungumzia Antonio Conte. Na mara baada ya mazungumzo hayo watakaa kuweza kujua nani anakwenda kuchukua nafasi ya kuwa kocha wa kikosi cha Chelsea. Wanajiita The Blues ama pia the Pride of London. London na timu nyingi, lakini wanajiona kama wao ni Pride of London. Sasa hiyo ni taarifa kuhusiana na kikosi cha Chelsea. Ndani ya kikosi cha United, kocha Erik ten Hag amekiri wazi kwamba United hivi sasa imekuwa ikitegemea kwa kiwango kikubwa sana performance ya kijana wake Marcus Rashford. Imekuwa ni jambo la kawaida kuiona United ikitamba hasa ikiwa na Marcus Rashford, na Marcus Rashford amekuwa akiamua mechi nyingi sana za United. Sasa kocha huyu amekiri kwamba wanamtegemea na yuko kwenye mipango yake ya muda mrefu. Kwa hiyo kama kuna klabu yoyote ambayo inahitaji huduma Ya Marcus Rashford basi apatikani, kwa sababu tayari mpango mkubwa wa kocha Erik ten Hag ni kuona kwamba anamtumia Marcus Rashford kwa ajili ya kuitengeneza United inayokuja. Rashford amekuwa na wakati bora. Mechi iliyopita pia alifunga kwenye ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Brentford, United wakiondoka na alama tatu muhimu kwenye mchezo husika wa ligi kuu ya pale nchini England. Hizi ni taarifa za usajili ambazo nimekupenyezea hivi sasa. Twende Instagram, Facebook na Twitter. Unatupata kwa jina moja la VOT_media, lakini hapa ni YouTube channel yetu. Bila shaka unaenjoy kupata kile ambacho ni bora. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Hizi ni tetesi za soka. Ijumaa iwe njema kwako, Ijumaa kuu pia kwa Wakristo wote ulimwenguni. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Asante, enjoy, wakati mwema.